Tuingie kwa shangwe, Mwana anatungoja, tuingie kwa shangwe, Roho anatungoja, tuingie kwa shangwe, Utatu Mtakatifu, tuingie kwa shangwe, tuingie nyumbani, tuingie nyumbani kwa Baba Muumba wetu, milango yote wazi, tuingie nyumbani, tuingie nyumbani kwa Baba Muumba wetu, milango yote wazi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni kwa misa. Neno la Mungu latualika kutubu na kumrudia Mungu. Tutumie nafasi ya kitubio na sakramenti za kanisa kumrejelea Mungu kwa njia ya toba. Tuombe neema ya kufanya toba ya kweli na kuomba msamaha kwa Mungu na neema zake siku zote, kama wana wa Israeli walivyofanya wakiongozwa na Baruki. Katika misa hii tumeombwa kwa mass intention kutoka kwa Felistus Olwith from St. Joseph, intention for thanksgiving, also for special intention, Journey Masses for my son Eric Olwith. The other intention, thanksgiving to God for Susan Makoha, who has been a devoted and generous supporter of our church. May the good Lord reward her abundantly, bless her family, grant good health, peace of mind, and the desires of her heart. May she continue to grow in faith, hope, and love. For these intentions, we pray with them and for them. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu unayedhihirisha uweza wako hasa kwa kusamehe na kuhurumia, utuongezee neema yako ili kwa kuzikimbilia ahadi zako tushirikishwe mema ya mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Baruku. Kwa Bwana Mungu wetu kuna haki, Lakini kwetu sisi haya ya uso kama leo hivi, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu, kwa wafalme wetu na wakuu wetu, kwa makuhani wetu na manabii wetu na kwa baba zetu, kwa sababu tumetenda dhambi mbele ya Bwana na kumwasi. Hatukusikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu na kuzifuata amri alizotuwekea Bwana mbele yetu. Tangu siku ile Bwana alipowatoa baba zetu kutoka nchi ya Misri hata leo. Tumembisha Bwana Mungu wetu na kumwasi kwa kutosikiliza sauti yake. Ndiyo maana yameshikamana nasi yale mateso na ulaanifu ambaye Bwana amemwamuru Musa mtumishi wake, siku alipowatoa baba zetu kutoka Misri ili atupe nchi yenye kutiririka maziwa na asali kama leo hivi. Maana hatukusikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu kadiri ya maneno ya manabii aliyotupelekea, bali tulikwenda kila mtu kufuata shauri la mawazo ya moyo wake mbaya. Tukatumikia miungu mingine ya kigeni na kutenda yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu. Neno la Bwana. Utuokoe e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Mungu, mataifa wameuvamia urithi wako, wameliasi hekalu lako takatifu, wameifanya Yerusalemu kuwa magofu. Wamezitoa maiti za watumishi wako kuwa chakula cha ndege wa angani, na miili ya watauwa wako kuwa chakula cha wanyama wa nchi. Utuokoe e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na wa kuwazika. Tumekuwa aibu kwa jirani zetu, dhihaka na mzaha kwa wote waliotuzunguka. Hata lini, e Bwana? Utakasirika milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto? Utuokoe e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Usiyakumbuke makosa ya baba zetu, uovu wa siku zilizopita. Huruma yako itufikie daima, kwani tumeshushwa sana. Utuokoe e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utusaidie e Mungu Mwokozi wetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe, utusamehe dhambi zetu kwa ajili ya jina lako. Utuokoe e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Heri leo msikie sauti ya Bwana, msiifanye migumu mioyo yenu.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Na awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kwako e Bwana. Wakati ule Yesu alisema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwani kama miujiza iliyotendeka kwenu ingalitendeka katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na kukaa kwenye majivu. Lakini katika hukumu miji ya Tiro na Sidoni itapata nafuu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utainuliwa mpaka mbinguni? La, utatupwa chini kuzimu. Mwenye kuwasikiliza ninyi anisikiliza mimi, mwenye kuwakataa ninyi anikataa mimi, na mwenye kunikataa mimi amkataa yeye aliyenituma. Injili ya Bwana. Tumesoma kutoka kwa kitabu cha Baruki, mwanzo wa kitabu cha Baruki ambacho kiliandikwa, chadhaniwa kuandikwa katika karne ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni mojawapo ya vile vitabu vinavyoitwa vya Deuterocanonical ama Deuterocanonica, manake hutakipata kwa vitabu vya Biblia ila tu kwa Biblia ya Kikatoliki. Huyu Baruki alikuwa wa karibu sana na Nabii Yeremia, alikuwa kama mwandishi wake au secretary wake, na tunaona akiandika na kuomba Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuomba msamaha kwa ajili ya taifa, na anaanzia kuonyesha kutotii kwa wana wa Israeli, ukaidi wao wenyewe na uliowafanya wakajipata katika uhamisho wa Babiloni. Na kwa hivyo anamuomba Mungu akiomba rehema. Anasema si makosa ya Mungu bali ni makosa ya watu wake wenyewe kwa kutotii na kwa kuwa wakaidi. Hata hivyo anaonyesha kuna matumaini kwamba Mungu aliye mwenye haki na aliye mwenye huruma bado atawarehemu watu wake. Na ndiyo maana anamlilia akiomba msamaha kwa niaba ya taifa lote na kwa niaba yake mwenyewe na watu wake Mungu wote. Na tunaona katika somo la Injili Yesu akionya miji ambayo haikutaka kutubu, mji wa Korazini, mji wa Bethsaida, mji wa Kapernaumu. Maana hata kama Yesu alikuwa miongoni mwao na kutenda miujiza mingi na kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni, hawakubadilika na kuongoka. Sasa analinganisha na miji iliyotii, iliyoamini, na anasema miji hiyo ingekuwa imepata nafasi kama hii miji ambayo anaongea nayo ina nafasi hiyo, ingekuwa imetubu kitambo. Lakini kwa hawa waendelea bado kufanya mioyo yao kuwa migumu na kutomrudia Mungu wao. Neno hili lake Mwenyezi Mungu latuelekea hata nasi kwamba yatubidi mara kwa mara kumrudia Mungu wetu, kufanya toba ya kweli kwa kuomba msamaha na kwa kumtumainia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye huruma na mwenye haki. Na kwa hivyo tutumie nafasi tulizo nazo za sala zetu, sakramenti ya kitubio na hata kusameheana sisi wenyewe, Hata kuliombea taifa letu. Huyu Baruki anaomba akiomba kwa niaba ya taifa lote. Sala zetu kwa niaba ya taifa na hata hali ya kutubu na kumrudia Mungu ni za muhimu pia. Ndiyo maana Zaburi yatuambia, ingekuwa heri leo msikie sauti ya Mungu, msikie neno lake, msifanye migumu mioyo yenu. Tuombe neema ya kutofanya mioyo yetu kuwa migumu na wakati wote kumrudia Mungu wetu kwa kuomba msamaha na neema zake.
E Bwana, yote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako. E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako. Pokea mkate na divai Bwana, twakupa vyote mali yako. E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako. Pokea nazo nia zetu Bwana, twakupa vyote mali yako. E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako. Pokea nazo nyoyo zetu Bwana, twakupa vyote mali yako.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunaokutolea, yote ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujaliwe kwetu mkate wa uzima.
E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako na kazi za mikono yetu Bwana, kupa vyote mali yako.
Atukuzwe Mungu milele. Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunaokutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujaliwe kwetu kinywaji cha Roho. Atukuzwe Mungu milele. Ee Bwana, utupokee sisi tunapokunyenyekea na kutubu moyoni, na hivyo sadaka yetu ifanyike leo mbele yako ili ipate kupendeza
E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako. Furaha na uchungu wetu Bwana, akupa vyote mali yako.
Mungu wetu. Kupa vyote mali yako, Ee Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako.
E Bwana, vyote mali yako Bwana, twakupa vyote mali yako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa lake lote takatifu. E Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu ili ikupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa lako takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Kiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko akapokuja mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na Daudi askofu msaidizi na wakirero wote. Umkumbuke mtumishi wako Martha uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Yesu Kristo, sikubali damu yako kwa sababu ya hukumu na adhabu, na huruma yako kunalinda roho na mwili, kunipatia dawa ya kuniponya. Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubafu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, sakramenti hii ya mbinguni itufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake yeye ambaye tunayeshiriki mateso yake tukiitangaza mauti yake milele, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani. Na muwe na siku njema. Asante.
Umsihi mwana Yesu Maria asamehe makosa yangu, anitoe mashaka yote Maria yaliyomo moyoni mwangu. Maria, Maria unisaidie, Maria, Maria uniombee. Mimi mwanao mwenye dhambi, nione huruma mama, mimi niliye mkosefu, mwili wangu ni dhaifu kwa sababu ya dhambi zangu. Umsihi mwana Yesu Maria asamehe makosa yangu, anitoe mashaka yote Maria yaliyomo moyoni mwangu. Maria, Maria unisaidie, Maria, Maria uniombee. Mimi mwanao mwenye dhambi, na magonjwa niponye mama, kwa jina la mwanao Yesu, naye Roho Mtakatifu aimarishe nguvu zangu.